Karibu tena katika channel yetu ya True Education Restored Ministries, tukiendelea na mfululizo wa masomo yetu kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo, Mei 11. Ufanikiwe na kuwa na afya njema. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya 2. Mwokozi katika muujiza yake alifunua nguvu ambayo daima iko kazini kwa niaba ya mwanadamu kumuhifadhi na kumponya. Kupitia wakala wa viumbe asili, Mungu anatenda kazi siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, kudumisha uhai, kutujenga upya na kuturejesha. Sehemu yoyote ya mwili inapopata maumivu, mchakato wa uponyaji huanza mara moja. Wakala wa nguvu za asili huingia kazini kurejesha afya njema. Lakini nguvu inayotenda kazi kupitia wakala hao ni nguvu ya Mungu. Nguvu yote iletayo uhai, chimbuko lake ni Mungu. Mtu anapopona ugonjwa, ni Mungu ambaye amemrejeshea uhai. Maneno yaliyosemwa kwa Israeli ya kale ni ya kweli leo kwa wale wanaopona kimwili au kiroho. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Shauku ya Mungu kwa kila mwanadamu imeelezwa katika maneno yafuatayo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hewa safi, mwanga wa jua, kiasi, pumziko, mazoezi, lishe bora, matumizi ya maji, kumtumainia Mungu. Hizi ni tiba halisi za kweli. Vitu vipatikanavyo katika viumbe asili ni baraka wa Mungu kutupatia afya kwa mwili, akili na roho. Inatolewa kwa walio wazima ili wadumishe uzima na kwa wagonjwa ili waponye. Nguvu za asili ndiye tabibu wa Mungu. Hewa safi, jua angavu, maua na miti mizuri, bustani za matunda na mashamba ya mizabibu, na mazoezi ya viungo ndani ya mazingira hayo ya asili hutupatia afya. Ni tiba ya uhai. Hakuna kitu chenye mwelekeo wa kurejesha afya na furaha kama kuishi katika mazingira ya kuvutia mashambani. Maisha katika wingi wa hewa safi ni mbaraka mkuu kwa mwili na akili. Ni tiba ya Mungu kwa ajili ya urejeshaji afya. Dini ya kweli na kanuni za afya huenda pamoja. Mungu akubariki unapoanza na Bwana siku ya leo, ukitafakari maisha yako na kuyahusianisha na neno la Mungu kwa kuweka kanuni za Mungu katika maisha yako. Karibu tena kesho katika channel yetu ya True Education Restored Ministries tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu. Mungu akubariki.